Jisikia hata kinya.
Hivi unajua hata nyinyi wanawake mna tabia ambayo inakera sana. Sasa hivi mmevuka mipaka mpaka sisi ma boyfriend zenu au waume zenu tunabaki midomo wazi. Unajua sasa hivi mnaenda saluni zile, mnaenda kufanya wax, mnaenda kunyolewa sehemu za siri. Mnaita nini? Bikini wax wanasema.
Kuna bikini waxing na kuna ile waxing ambayo it's a normal wax.
Sasa mimi niseme, mimi nikwambie kitu.
Inafanya unakuwa laini. Tofauti na mtu anayetumia kiwembe unatoka kama mapelepele, lakini waxing kwanza inapasafisha, panakuwa pana rangi nzuri, sio rangi kama ya uchovu wa kuchoka choka.
Sasa mimi niseme kitu kimoja. Hata sisi wanaume tunakerwa sana na harufu za wanawake. Unajua kuna mwanamke ana maumbile ambayo yamejificha sana. Pia asipojua kuwa msafi ni changamoto. Wanaume wengi zile harufu zile ambazo unajua mwanaume anaweza kuwa na hamu ya kufanya mapenzi, lakini harufu ya mwanamke ikamkata. Kwa hiyo hata wanawake pia, sipitishi wanaume sisi kuwa wachafu, tujijali, lakini wanawake pia mjue na sisi sometimes kiukweli unakutana na mwanamke diva ana brazia yani ina ukungu.
Nyeusi huyo.
Unakutana na mwanamke diva ana hivi vinywele vya kwapa hivi hapa mpaka vimekuwa kama vimalikia sijui vimvi. Unakutana na mwanamke diva akiongea meno yake kama yana ugali muda mwingine. Mimi unakuta mwanamke mwingine diva masikioni huko kwenye pachupachu za masikio.
Huyo tena kazidi.
Lakini mwanamke mwingine, mimi kuna jamaa mmoja aliniambia, alinitumia message siku moja wakati haupo. Akaniambia, Onesmo, nashindwa kuelewa mwanamke wangu katikati ya mapaja hapa ni meusi. Sijui yani kama anakimbia riadha anafanya nini.
Kwa sababu mapaja yanakuwa yanashikana. Ndio maana unashauriwa kwenda kufanya scrub, wanakusugua humo.
Kwa hiyo wanawake natakiwa na nyinyi pia kama mnavyotaka sisi tuwe wasafi, tuwe na nyinyi mwe wasafi, lakini
Sasa kuna wanaume katikati ya mapaja unaweza ukakimbia. Uwe weusi mara 5.
mwanamke ndio ana uwezo mkubwa wa kumbadilisha mwanaume akawa msafi.
Wanawake wana moyo jamani, wanawake wana moyo baadhi.
Lavidavi.